Sababisha vifo vya watu wawili huko India. Na makocha walia na waamuzi, Simba ikirarua Mbeya City. Wasomaji wako siku huu ni Gabriel Zakaria na Elizabeth Mramba.
Habari za usiku huu mtazamaji wa TBC1, bila shaka wewe ni mzima kabisa. Karibu sasa katika taarifa ya habari. Mimi naitwa Elizabeth Mramba, nitashirikiana naye Gabriel Zakaria.
Namna dakika zisizopungua 60 ambazo tutakuwepo hapa kukuletea matangazo haya. Unaweza pia kufuatilia matangazo haya kupitia katika simu yako kwa kupakua app yetu ya TBC Live popote pale ulipo na kuangalia matangazo haya. Namna tuanze taarifa ya habari kutoka huko mkoani Mbeya ambapo Rais Dr. John Magufuli ametoa muda wa siku 10 kwa tume ya vyuo vikuu nchini TCU kufanyia kazi changamoto ya ithibati ya mchepuo wa taaluma ya elimu ya ufundi na uhandisi wa vifaa tiba katika Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia Mbeya.
Rais Dr. Magufuli ametoa agizo hilo wakati akizungumza na jumuiya ya wanafunzi na wafanyakazi wa vyuo vikuu mkoani Mbeya katika mkutano wa hadhara baada ya kuzindua maktaba ya kisasa ambayo ujenzi wake ni wa zaidi ya shilingi bilioni 1. Mwandishi wetu Adolf Mbata kutoka mkoani Mbeya ametuandalia taarifa ifuatayo.
Ziara ya Rais Dr. John Magufuli inahitimishwa mkoani Mbeya kwa kuweka jiwe la msingi katika jengo la maktaba katika Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia Mbeya MUST. Kabla ya hotuba kuzungumza na wanachuo, Rais Dr. Magufuli amepokea taarifa ya ujenzi huo na utendaji wa chuo kutoka kwa makamu mkuu wa chuo hiki Profesa Alois Mvuma.
Tumetambua kwamba walimu wa shule za ufundi wanapostaafu kimsingi hakuna replacement. Tumeamua kuanzisha stashahada na shahada ya elimu ya ualimu ufundi ili kuziba pengo hilo.
Taarifa hii inamfanya Rais Dr. Magufuli kutoa agizo kwa Tume ya Vyuo Vikuu nchini TCU kufanyia kazi changamoto ya ithibati ya elimu ya ufundi MUST.
Siku 10 majibu yawe yametolewa, kama ni ndio au hapana. Si mtu unamaliza tu. Huwezi ukawa na ndege unanunua kwa gharama kubwa, huna wataalamu. Huwezi ukajenga viwanja vya ndege. Sasa hivi tunajenga viwanja 11, huna wataalamu. Mtu mmoja amesimama pale wa TCU hataki kutoa vibali hata vya kufundisha. Naomba waziri uwe mkali. Kama wapo watu ambao hawezi wakamove na spidi hii, leta majina yao, mimi niwatoe siku hiyo hiyo. Tukibembelezana hatutafika.
Rais Dr. Magufuli licha ya kuahidi kutoa shilingi milioni 500 kukamilisha ujenzi wa jengo hilo, huku akinyoshea kidole Wakala wa Majengo Tanzania TBA kuhakikisha kazi inakamilika kwa wakati.
Sina uhakika kama hata leo makandarasi wako pale. Tembelea tembelea pale, lakini TBA waanze sasa kujipanga. Natoa huu wito kwa mara ya pili. Sipo perform hata kama ni chombo cha serikali, msiwape kazi.
Mwenyekiti wa bodi ya Chuo Kikuu cha MUST Zakia Meki pamoja na waziri wa elimu, sayansi, teknolojia na ufundi Profesa Joyce Ndalichako wakazungumzia changamoto kadhaa zinazoikabili chuo hiki ikiwepo barabara.
Serikali imeamua kwamba hivi sasa hatutalipa kodi ya ardhi. Basi ikikupendeza kwa kweli deni hili ambalo lilokuwepo la kama shilingi bilioni 1 pengine tungeweza kusamehewa.
Tulikuwa tumetenga bilioni 9 na Mheshimiwa Rais, mpaka sasa serikali imekwisha toa bilioni 9 kwa ajili ya ujenzi wa maabara mtambuka ambayo itakuwa inaweza kuchukua wanafunzi 1600 kwa wakati mmoja.
Rais Dr. Magufuli ameagiza mkandarasi kampuni ya Kichina anayefanyia matengenezo barabara hiyo kufanya kazi usiku na mchana ili kukamilisha ujenzi huo.
Nataka hii barabara imalizike ili mtu ukija hapa ionekane kweli unakwenda kwenye chuo kikuu. Lakini sasa hivi huwezi ukaelewa unaenda kwenye mashamba ya mpunga au unaenda kwenye mashamba ya nini.
Hapa mkoani Mbeya, Adolf Mbata, TBC.
Leo ni siku ya uhuru wa vyombo vya habari duniani ambapo mkurugenzi mkuu wa idara ya habari maelezo Dr. Hassan Abbasi amesema serikali inatambua mchango mkubwa wa sekta ya habari hapa nchini katika kuwahabarisha wananchi masuala mbalimbali yanayotekelezwa na serikali katika nyanja zote za maendeleo.
Mkurugenzi huyo wa habari maelezo na msemaji mkuu wa serikali amesema hayo leo Dodoma katika kilele cha siku ya uhuru wa vyombo vya habari na kusema kuna haja ya kuundwa kwa kamati ya pamoja baina ya serikali na wadau wa habari ili kujadili na kuyatatua malalamiko yanayotolewa na wadau wa habari hapa nchini. Mengi zaidi ni katika taarifa ya mwandishi wetu Victoria Patrick.
Uhuru wa vyombo vya habari ni siku inayowakutanisha wadau mbalimbali wa habari kujadili maendeleo ya sekta ya upashanaji habari, ambapo siku hii jijini Dodoma, msemaji mkuu wa serikali Daktari Hassan Abbasi kabla ya kuzungumza ametoa fursa kwa wadau wa habari kutoa dukuduku zao pamoja na ushauri kwa serikali juu ya uboreshaji wa sekta ya habari.
Ningemshauri Mheshimiwa Rais akafanya kile ambacho tumekishuhudia kwa Mwalimu Nyerere. Mwalimu alikuwa anakutana na editors angalau baada ya kila miezi mitatu.
Kuna swala zima la kupigwa kwa waandishi wa habari. Kumekuwa na double standard kwenye swala hili.
Sasa ninaomba kujua kwamba mimi kama serikali labda mmeshajiuliza vipi kuhusiana na haya yanayosemwa kwamba waandishi sasa hivi kazi zao wanafanya kwa hofu.
Mbali na wadau wa habari, kadhalika balozi wa Uingereza Sarah Cook pamoja na kaimu balozi wa Marekani Inni Patson wamezungumzia dhima ya upashanaji habari kwa maendeleo endelevu ya nchi.
So the UK is supporting events.
Uingereza ina mchango katika shughuli kama hii duniani kote, kwa sababu tunaamini serikali, asasi za kiraia, waandishi wa habari ni lazima wafanye kazi pamoja kupambana na taarifa za uongo kwa ajili ya uhuru wa habari na ukweli.
Vyombo vya habari huru ni mapigo ya moyo ya jamii yoyote iliyo hai.
Kwa niaba ya wadau wa habari, Deodatus Balile amesema mbali na kuipongeza serikali kwa kutekeleza miradi mikubwa, lakini pia anaeleza hali ya vyombo vya habari ilivyo nchini.
Tumesikitishwa na kauli ya serikali bungeni wiki iliyopita kuwa kuanzia sasa watu wasiulizie swala lolote la kupotea kwa mwandishi wa habari wa gazeti la Mwananchi Azory Gwanda. Matukio ya kufungia magazeti yameendelea chini ya idara ya habari maelezo.
Baada ya kusikiliza michango hiyo ya wadau wa habari, kwa niaba ya Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Daktari Harrison Mwakyembe, msemaji mkuu wa serikali Daktari Hassan Abbasi amesema kamati maalum itakayoundwa itapunguza changamoto zinazolalamikiwa kila mara.
Tutaunda kamati ya kitaifa ya wataalamu, sio wapiga kelele. Hata usije ukaja pale sheria ikandamizi tu fungu gani umetoa kichwa. Kwamba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaheshimu na inaelewa umuhimu wa sekta ya habari. Hilo naomba msiwe na doubt nalo kabisa.
Kutoka jijini Dodoma, mimi ni Victoria Patrick.
Ni siku ya uhuru wa vyombo vya habari, huku changamoto mbalimbali zikitajwa kukabili vyombo hivi, swala zima la malipo, maslahi katika vyombo vingi ni changamoto pia.
Ni changamoto, lakini tunaenda
Sawa sawa. Tugeukie katika upande wa taarifa nyingine ambapo mwili wa mwenyekiti mtendaji wa makampuni ya IPP Dr. Reginald Mengi aliyefariki jana katika nchi za Falme za Kiarabu unatarajiwa kuwasili nchini Jumatatu ijayo.
Kwa mujibu wa taarifa ya msemaji wa familia, mwili wa marehemu Dr. Reginald Mengi utaagwa jijini Dar es Salaam siku ya Jumanne kabla ya kusafirishwa kwenda Machame kwa mazishi yatakayofanyika siku ya Alhamisi. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Dominic Mukiwa.
Nyumbani kwa mwenyekiti mtendaji wa makampuni ya IPP Dr. Reginald Mengi aliyefariki dunia jana katika nchi za Falme za Kiarabu. Wakazi wa jijini Dar es Salaam pamoja na viongozi mbalimbali wameendelea kufika hapa nyumbani kwa Dr. Mengi Kutoa pole kwa familia, huku akisema marehemu Dr. Mengi alikuwa mtu wa kujali shida za wanyonge.
Mimi nina hakika Mengi ataendelea kuwa kwenye mioyo ya Watanzania wengi ambao kwa njia moja au nyingine matendo yake mema yaliwagusa Watanzania hao.
Ujumbe wangu kwa vijana, basi tujifunze kwa huyu mzee aliyetutoka sasa, lakini aliwahi kuwa kijana na akaanza mdogo na mtaji mdogo akawa hivyo alivyo leo. Wote kumbe tunaweza.
Na sisi kama jeshi la polisi tunasema tumepoteza, kama nilivyoanza kusema, tumempoteza mwekezaji, lakini tumempoteza mtu mwenye uwezo aliyekuwa na utu wa kujali watu tofauti tofauti.
Tujitahidi kuchukua matendo yake mema aliyoyafanya duniani iwe ni sauti huru na hai wakati tutakapolaza mwili wake katika nyumba yake ya milele.
Natoa pole kwa niaba ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA kwa familia ya Dr. Reginald Abraham Mengi, mwenyekiti mtendaji wa makampuni ya IPP ambaye amefariki dunia. Wawe na subira, wawe na mshikamano katika kipindi hiki kigumu cha msiba.
Kwa upande wao, mwenyekiti wa shirikisho la watu wenye ulemavu nchini Umi Nderiananga na mwenyekiti wa shirikisho la michezo ya watu wenye ulemavu Peter Sarungi wamesema Dr. Mengi aliyasaidia makundi ya wenye uhitaji kufikia ndoto zao.
Kwa sababu pia aliguswa na kundi la watu wenye ulemavu pamoja na kuguswa na makundi mengine, lakini aliguswa kwa dhati ya moyo wake na watu wenye ulemavu.
Tangu kipindi ambacho awareness juu ya masuala ya ulemavu ilikuwa hamna, yeye alikuwa ameibeba kama kichaa fulani hivi, lakini ameenda nayo kwa miaka 25 mpaka sasa hivi unaona at least uelewa juu ya masuala ya watu wenye ulemavu umekuwepo, lakini ni pamoja na jitihada zake.
Dominic Mokiwa, TBC, Dar es Salaam.
Tuelekee sasa nchini Afrika Kusini ambapo baadhi ya mabalozi wa Afrika wanaoziwakilisha nchi zao nchini Afrika Kusini wameshauri nchi za Afrika kuunganisha nguvu ya pamoja katika kukabiliana na vitendo vya uvunjifu wa amani katika nchi hizo.
Wakizungumza katika mkutano wa kamati ya uongozi ya Bunge ya Afrika na mabalozi hao mjini Johannesburg, mabalozi hao wamesema baadhi ya nchi za Afrika tayari zimeathirika na vurugu za kisiasa na kijamii zinazotokana na ubaguzi wa rangi. Mwandishi wetu Grayson Kakoro anatuarifu zaidi.
Mkutano wa mabalozi wa Afrika wanaoziwakilisha nchi zao hapa Afrika Kusini na viongozi wa Bunge la Afrika ulianza kwa kutoa heshima kwa wananchi waliopoteza maisha katika majanga mbalimbali, likiwemo janga la kimbunga cha Kenneth kilichosababisha vifo katika nchi za Msumbiji na Madagascar. Baada ya heshima hizo, masuala kadhaa yakaanza kujadiliwa na mabalozi hao, huku swala la kuhakikisha masuala ya ulinzi na usalama yanapewa kipaumbele katika nchi za Afrika. Balozi wa Sudani Mohamed Ibrahim hakuficha jinsi nchi yake ilivyoathirika na machafuko ya kisiasa. Anasema hivi sasa hali ya usalama Sudani Kaskazini bado haijatengemaa baada ya serikali iliyokuwa madarakani kuondolewa na jeshi kuchukua nchi na kusababisha raia kutaka utawala wa mpito wa kijeshi na uondoke, hali ambayo inatishia ustawi wa nchi ya Sudani Kaskazini. Kwa upande wake, balozi wa demokrasia ya Kongo Bene Mpoko akashauri viongozi mbalimbali wa Afrika kuhakikisha wanakuwa na mpango wa pamoja. Makamu wa kwanza wa rais wa bunge la Afrika Stephen Masele yeye akajikita zaidi kwa nchi za Afrika kufuata utawala wa kikatiba na kisheria.
Nchi zetu lazima zizingatie katiba zao, kwa maana ya kwamba kama ni chaguzi zifanyike kwa mujibu wa katiba. Kama mtu amefika mwisho wa ukomo wa utawala lazima akabidhi madaraka kwa wengine ambao watashiriki na kushinda. Wananchi wa Afrika wanapoona kwamba viongozi walioko madarakani wanajihusisha na masuala ya rushwa, wanapata hasira kwa sababu ya maisha na changamoto nyingi. Kwa hiyo sasa wakiona viongozi wanapata pesa za rushwa, wananchi wanapata hasira na kuchukua hatua mkononi, kitu ambacho lazima viongozi waishi katika maadili na kufuata katiba na kusimamia katika demokrasi, kusimamia katika utawala bora, lakini pia kusimamia haki za binadamu.
Mimi ni Grayson Kakuru, TBC, Johannesburg, Afrika Kusini.
Kutoka Afrika Kusini tuelekee tena makao makuu ya nchi Dodoma, ambapo wabunge wameshauri serikali kuongeza kiasi cha fedha kilichoombwa na Wizara ya Maji kwa mwaka wa fedha 2019-2020, wakisema fedha zilizotengwa hazitoshi kukamilisha ujenzi wa miradi ya maji iliyopangwa kutekelezwa kwa mwaka ujao wa fedha.
Wakichangia hotuba ya makadirio ya mapato na matumizi ya wizara hiyo bungeni, baadhi ya wabunge wamesema fedha zilizoombwa hazilingani na matumizi na kushauri serikali kuongeza tozo ya shilingi 50 katika sekta ya mafuta na gesi ili zitumike kutunisha mfuko wa maji. Mengi zaidi na mwandishi wetu Joseph Chiwale.
Ni siku ya pili ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kujadili makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Maji kwa mwaka 2019-2020, ambapo pamoja na mambo mengine baadhi ya wabunge wameonyesha kutoridhishwa kwao na uwezo wa wakandarasi wanaopewa kazi za kujenga miradi ya maji, jambo ambalo linasababisha miradi hiyo kutokamilika kwa wakati au kujengwa chini ya kiwango.
Kigoma, katika wilaya ambayo inatokea ya Kigoma DC, tuna miradi miwili ya maji. Tuna Mkongolo 1, tuna Mkongolo 2. Miradi hii, Mheshimiwa Spika, imeachwa, imetelekezwa, miundombinu ni mibovu.
Mheshimiwa Spika, hivi ninavyokuambia, Korogwe kila siku kuna kipindupindu. Kuanzia mwezi wa 3 wananchi wangu ni kipindupindu, mwezi wa 4, mwezi huu hivi ninavyozungumza watu wako vitandani ni kipindupindu, wanakwenda kuchota maji kwenye mto.
Wakichangia bajeti hiyo, wabunge hao wameitaka serikali iongeze tozo ya asilimia 50 kwenye sekta ya mafuta na gesi ili fedha hizo zitumike kutunisha mfuko wa maji ambao utatumika kutekeleza miradi mikubwa ya utoaji wa maji katika Ziwa Victoria kupeleka mkoa wa Tabora, pamoja na mradi wa kutoa maji Ruvuma kupeleka Mtwara.
Tunataka maji sasa yaende. Tunataka aidha fedha shilingi 50 inatoka wapi, lakini kamati ya bajeti ikae ituletee hapa, jamani, ili tuende huko, fedha ni hii hapa.
Ule mradi wa maji kutoka mto Ruvuma kupeleka Mtwara mjini. Mradi ule, Mheshimiwa Spika, ukitekelezwa utapeleka maji katika vijiji vya Mtwara vijijini zaidi ya 30.
Kwa upande wake, Spika wa Bunge Job Ndugai ameitaka Wizara ya Maji kuangalia upya utaratibu wake wa kuwalipisha tozo za huduma ya maji wananchi ambao wanachimba visima vya maji katika makazi yao, kwani visima wanavyovichimba wanachimba kwa ajili ya kutoa huduma na si kufanya biashara.
Kwa hiyo angalau wale mwalimu kastaafu kachimba kisima chake, sijui nani, kuna
Mjadala wa bajeti ya mapato na matumizi ya Wizara ya Maji utahitimishwa hapa bungeni Jumatatu wiki ijayo. Kutoka bungeni jijini Dodoma, mimi ni Joseph Chewale wa TBC.
Turejee hapa jijini Dar es Salaam ambapo baadhi ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam wamelalamikia usumbufu wanaopata wanapokwenda kujisajili ama kufuatilia vitambulisho vya taifa katika baadhi ya ofisi za mamlaka ya vitambulisho vya taifa nchini NIDA.
Wakizungumza na mwandishi wetu, baadhi ya wananchi wamesema mbali ya kuzungushwa, lakini utaratibu mzima wa upatikanaji wa vitambulisho hivyo unachukua muda mrefu, na lakini mwisho wake wanakwama kupata huduma mbalimbali muhimu. Yale taarifa ya Florence Mavindi.
Usema subira ya vuta heri, lakini pia ngoja ngoja yaumiza matumbo. Haya yanathibitishwa na wananchi hawa ambao wanaonyesha kukata tamaa. Lakini kulikoni?
Wa 19 mwaka wa 6 na kufuatilia hicho kitambulisho hicho sijapata bado.
Kilio kikubwa hapa kinaelekezwa kwa mamlaka ya vitambulisho vya taifa NIDA, ambayo imepewa jukumu la kutoa vitambulisho vya taifa.
Kwa NIDA nendeni mtapata vitambulisho vyenu, mtapata basi tupate.
Ni kiujumla ni kitambulisho cha taifa.
Lakini wakati hawa wanalalamika,
Kitambulisho changu nimepewa bila shida wala tatizo lolote.
Mkanganyiko huu ya wananchi hawa.
Kama alijisajili kwa nyuma wakati wilaya hazijagaiwa, sasa wilaya zimegaiwa, kunaweza kuwa na changamoto. Kodi ambacho pengine hakikuwa sahihi kwa sasa hivi, wakati zamani labda ilikuwa tumejaribu kuongeza nguvu kazi na tunafanya kazi masaa 24.
Matumizi ya kitambulisho cha taifa kinahitajika taifa ni muhimu sana katika kufanikisha hilo, lakini mamlaka husika wanahitaji laini zao za simu na kuendelea na shughuli zao za kujenga taifa.
Kitambulisho Tuangalie katika upande wa taarifa nyingi kupandisha bei ya bidhaa mbalimbali na hasa vyakula katika kipindi hicho cha
Kwa sababu vyakula vya kutosha vipo katika masoko. Taarifa ya Safina Yasin inasomwa hapa studio.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ila yawmiddin.
Huu ni wakati ambao waumini wa dini ya Kiislamu duniani kote wanajiandaa kutimiza nguzo ya nne ya Uislamu ambayo ni kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Imezoeleka kuwa inapokaribia mwezi huo wa toba, wafanyabiashara hupandisha bei za bidhaa hasa vyakula ambavyo hutumika kwa wingi kwa ajili ya kuandaa futari. Lakini hali inaonekana kuwa tofauti mwaka huu ambapo baadhi ya wafanyabiashara wamewatoa wasiwasi waumini hao kuwa hawatarajii kupandisha bei za vyakula.
Bei za bidhaa zipo kawaida. Kama kuhusu swala la mchele, mchele bei kidogo zipo afadhali, kama kuna mchele wa buku 200.
Kweli soko letu vyakula viko vingi.
Wakizungumza na TBC, baadhi ya wananchi wameonyesha kuridhishwa na bei ya bidhaa mbalimbali na hasa chakula katika masoko jijini Dar es Salaam.
Jiandaa kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwanza kuupokea kwa kufunga, pia kwa ajili ya kuandaa vyakula, vitu mbalimbali. Bei za vyakula sasa hivi naziona ni nzuri.
Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, Mufti wa Tanzania Abubakar Zubeir amesema mwezi mtukufu wa Ramadhani unatarajiwa kuanza mapema wiki ijayo kulingana na muandamo wa mwezi.
Tunatarajia kufunga tarehe 7 endapo utaandama mwezi inshallah. Tarehe 7 ni mwezi huu wa Mei 7 manake.
Mufti amewataka wananchi watakaofanikiwa kuuona mwezi kutoa taarifa BAKWATA na kusisitiza waumini kuendelea kufanya yale yanayompendeza Mwenyezi Mungu katika mwezi huo wa rehema.
Atakayeiona mwezi apeleke taarifa katika kamati yetu ya mwezi kupitia namba zao za simu, na kamati yetu ya mwezi ni mimi mwenyewe Mufti wa Tanzania, lakini pia Sheikh Alhadi Musa Salum ambaye yeye ni katibu wa kamati ya mwezi, na Sheikh Abdallah Yusuf Mnyasi Chief Kadhi wa Tanzania, na Sheikh Musa Hemed ambaye ni katibu wa Mufti, na Sheikh Hamid Jongo ambaye kwamba yeye ni mjumbe wa Baraza la Ulama, na Sheikh Ali Muhyiddin Mkorogore ambaye ni naibu Chief Kadhi na mjumbe wa Baraza la Ulama.
Alpha Wawa, TBC.
Naam, ni taarifa hiyo ya kuelekea kuanza kwa mfungo mtukufu wa Ramadhan, na ni kipindi muhimu zaidi kwa waumini wa dini ya Kiislamu. Lakini pia wengine pia najua huwa angalau na nyinyi mna kupata uji. Ule uji wa jioni. Na mimi napenda kunywa ule uji.
Na mimi kilichonifurahisha ni wafanyabiashara kusema kwamba hawatarajii kupandisha bei ya vyakula.
Bidhaa kupanda. Na utaandaa futari safari hii kuandalia.
Lazima. Na mimi huwa nawasindikiza, nafunga siku kadhaa.
Mimi napenda kunywa uji.
Na mtazamaji, tukusomee sasa maoni yako ambayo umetutumia kupitia ukurasa wetu wa Facebook wa TBC Habari.
Maoni?
Nami naanza na huyu anaitwa Jarida Mnayahe wa Kiberenge Ifakara ama Mrs Hoza. Yeye anasema hakika Ramadhani ni mwezi wa haki, ni wasii na kuwaomba wafanyabiashara wabaki na msimamo wao wa kutopandisha bei za vyakula hasa katika mwezi huo, ili nao waweze kujipatia thawabu kwa Allah.
Sawa sawa. Nami niangalie katika upande wa maoni yako. Wewe ni Jemedal Mwarabu, unasema au unajiita Baba Abraham wa Tandahimba huko Mtwara. Unasema jamani, ni sawa kabisa kwamba wakati mwingine inakuwa ni kero, hasa kwa watu waishio mbali na hivyo vituo vya huduma. Unaiomba serikali na mamlaka husika kuliangalia hili swala kwa umakini ili kuondolea wananchi usumbufu. Bila shaka ni taarifa ile ya NIDA.
Nida. Mtazamaji, tuhitimishe maoni ambayo umetutumia na huyu anaitwa Henry Kishiwa, anasema yeye yuko Kibamba CCM jijini Dar es Salaam. Mungu ampumzishe mahali pema mpendwa wetu Dr. Reginald Mengi. Na ndivyo ambavyo mtazamaji tunahitimisha ujumbe ambao umetutumia, na kabla ya kusonga mbele tujikumbushe kwanza habari muhimu kwa siku ya leo.